Sawa kidogo, lakini kinanitesa. Siku nyingi sijakuona.
Poa, kwa hiyo
Nahitaji tuondoke wote.
tangulia.
Sitondoke wote?
Uende na nani? Tangulia wewe mbele, mimi nyuma. Kwani kuna shida? Nenda na kuja.
Haina noma.
Mimi nakupenda sana. Sawa. Kama mimi nakupenda, mimi chochote ninachokufanyia wewe, wewe kubali tu. Alafu kuna mipango hapa mimi nataka niifanye. Hiyo hela nikija kuipata, mimi nitakupeleka studio. Isitoshe, hiyo studio nitakayopeleka ni kubwa, kubwa ya kimataifa ambayo hujawahi kuingia katika maisha yako yoyote ya muziki. Mimi najua kuna watu wanakupeleka studio ndogo ndogo hivi hivi vya kipanya panya road hivi havieleweki. Ila mimi nataka nikupeleke studio ya kimataifa. Sawa sawa. Lakini sasa so utoboe uniache. Eh bwana, mimi nina bonge la mkameme na kuchinja wewe na huyo mtu wako ambao unakupeleka studio, sawa?
Siwezi kufanya hivyo jamani. Kwanza nitafanya vizuri. Yaani nitakuwa nayo peke yako.
Mchelewi nyinyi wasanii bwana, nyinyi wasanii bwana.
Amna bwana. Nitafurahi jamani bwana.
Au si?
Mimi na imani tutatoboa kwa sababu mimi najua kuimba. Na wewe mwenyewe kwanza unapambana. Sasa baby, ubadilike tabia zako.
Kawaida. Mazingira yangu ambayo ninayafanya mimi nitakuja kuyaacha.
Na uache bwana.
Usijali, wewe mimi nafanya hivyo kwani kusudi basi. Tatizo mimi nina matatizo mengi kichwani kwangu. Yaani nina vitu vingi kichwani, unajua kichwa kina vitu vingi. Ila mimi sikupendi, unajua sio kwa sababu mimi nakupenda kweli mpenzi wangu.
Shikamoo. Sijambo. Wewe si ndo Ashura?
Eh, ndo mimi.
Wewe si ndo fanya mpaka babangu mimi anakunywa pombe? Anitunzi, si ndo wewe?
Kwa hiyo wewe unataka kusema mimi ndo nakusababisha babako asikupende?
Ndio, ndo wewe.
Sikia nikwambie mtoto. Huyo alokutuma na alokuagiza, kamfikishie ujumbe, mwambie hivi. Mimi babako simpendi. Upo?
Sawa, mimi naenda kumwambia.
Ndio, kamwambie simpendi babako, nampenda yule rafiki yake.
Ah, wewe ndo unampenda yule rafiki yake ambaye anakunywa pombe mpaka ajikojolea, muda mwingine anakunywa kabisa, si ndio yule? Utafanya kazi ya kudeki kila siku nakwambia wewe.
Hivi mtoto wewe, mbona mambo makubwa wewe? Eh? Kwanza mambo ya watu wazima wewe yanakuhusu nini? Mambo yangu mimi na babako wewe yanakuhusu nini? Eh? Fanya yako, kuwa na wewe upate ya kwako mpumbavu. Toka huko. Umbea tu. Na babako simwachi. Kauli jue.
Utaona sasa, utamwacha tu.
Simwachi. Hey! Tutasubiri sana na kazi unayo. Simwachi babako.
Mbona unabashasha sana mume wangu, kulikoni?
Unajua nini mke? Nimetokea ofisini, sawa. Nimeongea na meneja. Kwa kiasi fulani kanielewa, lakini kikubwa zaidi nimepata majibu yale maswali ulikuwa unaniuliza. Begi umepeleka wapi? Umeibiwa vipi? Sawa eh? Na pia nimepata majibu ya matatizo ya pale ofisini.
Jambo gani?
Hapo ndo patamu. Unajua kwa kipindi kirefu sana mke wangu hatujakaa kama hivi. Tena kwa furaha. Yaani toka nimerudi hapa nyumbani nimeibiwa begi, nimepoteza vifaa. Yaani umekuwa uniamini. Alafu haya maswala ya wivu mke wangu sasa hivi tumekuwa uache.
Tumekuwa kwenye kupendana kuna kukua ndugu yangu.
Unajua sasa hivi tunatakiwa tuaminiane, uniamini ni kuamini. Tuaminiane. Maswala kitu kidogo tu hivi, yani wewe ni hii, yani umeshawaka nini, ya ipendezi ujue.
Hasa unaona kidogo jamani. Ndio niambie usuluhisho na mimi moyo wangu uwe na amani.
Maana yake hata pale ofisini wataniamini. Unajua eh? Nikipeleka ushahidi ama nikipeleka vielelezo wataniamini. Na wewe pia mke wangu utaniamini, ndio maana unaona nina bashasha.
Sasa mimi jamani.
Kiufupi ni kwamba wakati natokea hivyo ofisini narudi nyumbani, njiani nimekutana na yule dogo yule aloniibia. Sawa, nilikuwa sijamkumbuka mpaka tumepishana hivi. Sasa mbele kidogo hivi akili ndo kaanza, huyu dogo mbona kama nimemuona sehemu. Kugeuka hivi namtazama, ananichekea. Nikagundua huyu kanigundua, kanijua, kanikumbuka, alafu kaniletea dharau. Yule dogo ana dharau.
Unaona?
Umemkamata?
Mkamate wapi? Kakimbia.
Sogea mwizi, mwizi.
Tulia, yule pale ukifanya hivyo unaharibu. Ningemkosa kabisa. Na hapa hivi nakwambia, yule namuinda, yani yule ananirudisha enzi zangu zile, na mimi nilikoga mjanja mjanja macho kuona, unajua. Kwa yule pale namuinda pole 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 pole. Nitamnyosha.
Mm.
Oh, yani yule atatoa vitu vyote, leseni zangu, vitambulisho vyote, makabrasha yote ya kazini, kama sijui kauza kafanyaje. Wewe unanijua jinsi nilivyo hapo.
Uoga wewe, muoga.
Ah, mimi muoga. Muoga ningekupataje? Wewe. Wewe.
Unanipataje hiyo?
Wewe. Unafikiri hichi chuma ni mchezo? Chuma ya fundi. Ah, yule ningemwitia mwizi ningeharibu, yule angenikimbia mazima. Sasa hivi nimempa ushindi. Ehe. Nimempa ushindi, ajione kuwa ameshinda, sawa? Afu mimi namuinda mdogo mdogo, namkamata namweka hapa, nitaminya. Nitaminya. Oh, yani yule atajuta kujuana na mimi au kuniibia. Mimi yani mimi napiga hesabu, naruka nchi kibao, naenda Kongo, Zambia, sijui wapi wapi huko, nakuja kuibiwa na wapuzu mtaani humu. Alafu kinachoniuma zaidi, yule mtoto wa kike yule. Yaani yule mtoto wa kike naye yule sijui itakuwaje yule. Maana mtoto wa kike mimi ananichezeshea chezo mimi kweli.
Kumepambazuka asubuhi na mapema, najitoa shuka na hisi tunazozana. Kumbe moyo na nafsi vinakwazana, na sitaki moyo kupenda tena. Mwili umekufa ganzi, maumivu mwili mzima. Moyo unauliza nafsi, kumbuka yale nyuma, niliteseka na penzi langu mama.
Hivi wewe unajitambua kweli? Wewe kwanza nimekwambia toa vyombo uoshe. Umetoa hivi vingine umemwachia nani ndani? Alafu hizo nyimbo zako unazoimba wewe si nishakukataza wewe? Nimekwambia sitaki uimbe. Kilichomfika babako sitaki nawe kukifike tena. Unang'ang'ania nyimbo zako, una faida nazo gani?
Afanyeje?
Sasa si nimeenda pale mimi napita zangu hivi kanaanza kugumi.
Ah, ndio maana umejua ukome.
Wewe na mke wangu Sasa unajua vitoto vya 2000 hivi sasa hivi na wewe vina mambo. Tabia Usilete mambo yako Una udoma.
Umeshaona usipomkamata ugomvi unaendelea.
Sikia leo mimi na raha. Sawa? Mimi na kitu kimoja. Muda mrefu unajua toka hapa tumezingwana zingwana, naona nibania white.
Mambo gani we? Kakunje nguo chumbani, tukunje nguo.
Nani akakunje nguo?
Wewe hiyo sanaa yako ya kuimba ingekuwa na faida si tungekuwa tunadaiwa kodi ndani humu?
Akakunje nguo.
Kodi tunadaiwa, maji tunadaiwa, unapata nini? Na mimi nishakwambia fanya biashara. Osha vyombo hivyo. Sasa ole wako nikusikie unaimba tena, utajua mimi nani.
Oa. Afu kwanza ndo wewe kwanza. On time kwanza wewe tunaletea mambo ya michezo michezo au sio? Afu sikiliza nikwambie mwanamke. Mimi sio ngoma unajua. Umenipiga siku ile nimekuangalia. Umenipiga mbele ya bi mkubwa wangu. Umeniletea namba. Mimi nilikuwa natafuta mambo yangu, nikapambana na watu wangu walionizingua, wewe umeleta miausho au sio? Unajikuta wewe namba, umeletea namba.
Tena kuanzia leo usinizoee hapa mpaka kesho, umesikia? Mimi sio yule mama yako uliompiga pale umemsukumiza kadondoka tu unataka kumuua. Hivi unataka kuchukua ile nyumba au upate urithi, si ndio? Unajifanya sijui muuni. Wewe una uuni gani wewe? Eh? Hivi unajua uuni wewe? Wewe muuni kibaka. Tena ukiniona mimi nione kama kituo cha polisi. Tena ukome mwanzo na mwisho leo. Umesikia?
Au sio?
Usiniletee kichwa chako kidogo kama mbegu za mtama, mshenzi mkubwa wewe.
Wewe sikiliza. Mimi sijamalizana na wewe bado. Hapa mimi sijamalizana na wewe. Takupasua sasa hivi ujue.
Usileteze sheni ujue mtoto wa kike ujue. Nitakupasua unajua. Afu wewe msikiliza nikwambie, wewe mchumba tu. Oa. Oa. We. Toa mkono wako. Usione kama hii ngoma ujue. Sikiliza. Usione hii ngoma ujue. Oa. Sikiliza nikwambie. Tulia. Tulia kama ulivyo yani. Unaona hichi kisu?
Chiko, kumbe ile siku pale ulinibia pesa?
Pesa?
Ndio, umenibia pesa yangu Chiko.
Pesa gani?
Yaani sio wewe. Yaani ulifanya unanipetipeti, kumbe unanibia pesa.
Hey, jamani, sio watu tulikimbizwa na polisi pale jamani, mimi hiyo pesa nimechukua saa ngapi?
Chiko, kumbe ni mwizi hivi?
Mimi sijachukua pesa yako yoyote, sijaona pesa kwanza. Labda itakuwa imeanguka kwenye purukushani purukushani.
Ni sawa lakini kwenye kanzu. Okay, anyway achana nayo. Kwamba pesa iko. Tunafanyaje sasa?
Mimi nakusikiliza wewe tu.
Ah, sasa sisi tuonane baadaye.
Hela yako tu, mimi nipo tayari muda wote.
Au vipi? Ya, kwa nakutana wapi?
Basi sawa. Tutakutana pale pale tunapokutanaga.
Au vipi? Safari hii usiniangushe basi.
Mimi kwenye hizi tu. Ah, naanzaje kuyaisha?
Au vipi? Nakutegemea.
Aya, nianzalie tu maokoto. Sio nakuja pale unanicholesha. Fresh basi.
Hauna samani.
Poa mida.
Haina shida.
Hichi kisu cha kuchinjia kuku ujue. Cha kuchinjia watu kama nyinyi, wapuuzi wapuuzi wapumbavu ambao wasiokuwa na maana wala na akili. Nitakuja kuchinja sikio lako nilitafune afu mwenyewe unaliona. Sio unanielewa? Ah, tembea. Shambani. Na tena zesheni saizi hapo unataka kunipiga tena kibao au sio? Unanikuta unaniweza, unajikuta namba chafu. Oa. Hizi hapa babu. Tafuta life yako wewe, maisha yenyewe magumu. Ah. Udogo mpaka dakika hizi hapa time mbona zingua huyu? Afu analeta zesheni kinoma yani. Hata simuelewi yani unajua. Ah. Mpaka saa hizi yani mimi namsubiri yeye bwana kwa kama mlenda mlenda mtoto mdogo. Unajua unatuma mtu kazi hivi kazi zetu ataweza kweli? Kudandia matofali, kudandia shamba mdogo wetu. Mshindo tula. Oya mtiba. Inakuwaje mwanangu? Shokari. Ah. Siku yani wewe mwanangu sikupinga hata kidogo. Yaani mwanangu Mshindo, mimi nakukubali afu nakurespect kinoma ndugu yangu.
Oa. Oa, si wenyewe tupingani kwa sababu tupache yote mmoja.
Oa, hizi hapa mwanangu.
Si unajua mzinganganga au sio?
Oa eh. Nige mwanangu kidogo nitachukua hapa. Yes. Sema nini? Ipe mwanangu, nimemtuma mama mdogo wetu mpaka saizi hajafika. Unajua nimemtuma kali mwanangu mpaka dakika hizi yani on time, si unajua?
Hizo mdogo wako anajisikilizia sana, sijui vitu vikali unakuwa anavyokula, unamchanganya sielewi hata kidogo.
Watoto wadogo wale tatizo, wale akula kwa mama wale.
Ush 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 blaza.
Oa, mdogo wetu, mbona chelewesha mambo mdogo wetu?
Sema bi mkubwa mwenyewe pale kaltazation kibao.
Sikiliza.
Kwenyewe hii hapa.
Sasa mimi kutoka kazi bibi wewe unamsikiliza bi mkubwa wako maana yake nini? Mbona kama hivyo unaleta zesheni? Wewe kazi zetu utaweza kweli mdogo wetu kuparamia miti? Unaweza? Unazikua mdogo wetu kama hivyo. Sio fresh yani, unapiga tu fresh fresh. Acha kuliarusha. Oa. Mwanangu vipi hawa?
Fresh kabisa blaza.
Eh. Oa eh. Tembea hapa yenyewe.
Kwenye sigasi hapo nchili hapo.
Ukae na nani wewe mdogo wetu, uchili na nani? Oa eh. Nimekwambia tembea mdogo wetu. Hatutaki kukaa na watoto wadogo. Tembea usije ukatuletea pila hapa bure.
Kwenye unatuletea mambo ambayo sio hayo.
Eh? Unajikuta muuni msela au sio? Eh, unajikuta namba au sio mdogo wetu? Oa angalia hizi namba 6, hizi namba chafu. Tutakuchekesha sasa hivi. Oa mwanangu, wewe tula hapo chini hapo time.
Kwenye baridi mwanangu.
Oa hizi hapa baba.
Mwanangu nipangilie zile stori zetu mwanangu. Si unajua time sasa hivi michelosho yako.
Fanya.
Kuna madili mwanangu, sio? Alafu kuna madili. Wewe mwanangu unajua una madili na una formation. Mimi dili zangu tayari zishakuwa kombo. Mpaka dakika hizi hapa mimi sielewi hata huko nyumbani kwetu kwenyewe mimi sielewi mpaka sasa hivi askari wangu.
Sasa hebu sikiliza milio yake kaka. Hapo Katinge mwanangu kuna chuma mpya mwanangu nimeiona namba hii. Mpya. Oa mara tatu mboyo inaisolola ile chuma mwanangu, mara ya kwanza nikuta ile chuma kaipaki nje. Mara ya pili nimepita pale nimeisolola pale pale. Mara ya tatu leo mwanangu leo ndo napita na kuta ofisa mwanangu anaingia bafuni kujimwagia maokoto. Ah! Kuna chuma mwanangu naiona ina dereza sana mazingira haya, alafu mpya kabisa ni kali namba hii.
Wewe.
Unafanyeje mwanangu michongo? Mimi ndio nishakuletea mali kama hii hapa. Mchongo leo inabidi utoe maajabu sasa utakifanyeje katika mazingira?
Mimi ndo mzee wa madingo mwanangu, mzee wa madingo na kila kitu au sio?
Sasa basi
Sasa sikiliza. Si ile chuma tunaisarandia. Lakini hakuna sesheni yoyote. Sio tukapata sesheni yeo yeye itakuwa miausho ujue mwanangu, tunakimbizwa mwizi inakuwa ukama.
wae, muone mwanangu kufa siku moja, kuzaliwa siku moja, yenyewe kuishi majaliwa.
Kwa ipigwe baba.
Unajua hapo kwenyewe hamna kupingana wala nini, mchawi roho tu. Kwenda pale kula mali kupita kushoto, afu mambo mengine ataendelea mbele kwa mbele. Mwenyewe akileta ushamba wake tunakinda.
Au sio?
Misumari tu mboy, hamna kuchekelea maovu na wao wale.
Msela ongei sana mwanangu, au sio?
Amini ninavyokupanga hizo milio.
Sisi hapa tunaishi nayo tu mwanangu one time, au sio?
Amini mwanangu.
Ni pale tunavuruga mwanangu, tunaweza tukachukua mali yako, tunaweza hata 700,000, 800,000, afu le tukaja kutumia one time, au vipi mwanangu?
Unajua bana, ndio maana kukubali sana familia yangu kwa sababu kila kikuletea michongo wewe upingage na michongo yako. Yaani unanyoshaga hivi rula.
Shindo baba, shindo wewe.
Wewe sikupingage kwenye michongo yako kaka, yaani nikikamata mali naangaliaga mtu wa karibu kwanza, nani familia yangu, nikimletea mchongo vipi?
Nakubali.
Ananyosha baridi. Kwa kaka kuna mchongo moja mbili tatu. Fanyage makosa muuni wangu. Oh, wewe unanyoshaga hapo.
Mimi sikupinga.
Wewe kaka.
Sasa sikiliza.
Nakupingaje sasa kaka?
Ushaishi kichwa wangu?
Da. Kwa mwanangu hapa kwenyewe mpaka natoka mguu mosi mpaka nafika maskani hapo. Oh, mimi sielewi mpaka basi ofisa yangu hizi mimi mwanangu hapo kwenyewe nimetoka mguu kati huko kandingi na mpaka natia hapo. Oh, na ubao kama wote mwanangu, kama kuna mazingira yanaeleweka. Kwani
Poa. Sikia mwenzetu kwa mama mtu mwanangu tukaishi.
shemea.
Mwenzetu.
Oh, tunyoke mwanangu.
Niwezi mwanangu, unajua kama kawaida baba.